Kifoni.
Hello? Hello Mason. Hello. Hello, nakusikia. Akina nani, mambo vipi?
Kifoni. Inaaminika kuwa mastaa wakubwa wanakuwaga wanabana sana kuwapa kolabo wasanii ambao wanaanza mziki wa Bongo Flava ama katika pia upande wa Bongo Movie. Underground huwa wanabaniwa kufanya kazi na wale mastaa wakubwa kutokana na udogo wao. Lakini pia kupitia Kifoni imechukua nafasi hii hapo kuweza kuliweka sawa kumtafuta underground mmoja ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava ambaye pia anamiliki record label yake ambaye inaenda kwa jina la Eagle Music. Amefunguka ila hapo kuhusiana na wasanii yeye ambao ameshakutana nao, yani hapa namzungumzia Chemical pamoja na Qboy Msafi, kama nao wanabana kumpa kolabo.
Nikwambie tu kitu mwanangu, ni kwamba mimi kama mimi nina jinsi ya kujibrand na watu wengine wana jinsi ya kujibrand. Mziki umekuwa ni mpana sana. Mziki wa sasa hivi sio mziki ule ambao tulikuwa tunauona kwa kina Ngwea, kwa kina nani na vitu kama hivyo. Mziki uliopo sasa hivi ni mziki wa biashara, mziki unahitaji nidhamu, mziki unahitaji akili na vitu kama hivyo. Sijawahi kuchezea nafasi hata moja ambayo nishawahi kukutana nayo. Umeona? Kitu kimoja tu nachoweza kuwafahamisha watu wangu, so Qboy Msafi, so Chemical, so Suma, so hata kama kina Blight na watu wengine tunaokutana nao kwamba naweza kuwa na siwatumii na vitu kama hivyo. Mimi nina collaboration mpaka nje, nina collaboration ambayo nimefanya Zambia, umeona? Kwa kiufupi ni kwamba ninafanya harakati na hakuna msanii ambaye ameshawahi kuingia kwenye 18 yangu akatoka hivyo hivyo. Kitu ambacho nakifanya ni kwamba unajua mimi kumshirikisha labda Chemical so haileti, yani ni kawaida underground kumshirikisha star, lakini star kumshirikisha underground kidogo ndo habari. Ni sawa na wewe, unajua nyinyi waandishi wa habari huwa mna kitu mnasema mbwa kumng'ata binadamu, hiyo sio habari, lakini binadamu kumng'ata mbwa hiyo ni habari, umeona? Mimi kama msanii ambaye ni mkubwa lakini wa kiwango chake, kuna watu wasanii ambao ni wakubwa zaidi yangu, wao kunishirikisha mimi ni habari, lakini mimi kuwashirikisha wao ni kawaida. Inajulikana dunia nzima kwamba underground anaweza kumshirikisha star, lakini je, star anaweza kumshirikisha upcoming? Kwa mimi ni msanii pekee ambaye ninahitaji kuleta mabadiliko, kuwathibitishia wasanii wengine ambao wanakuja, kuwaonyesha kwamba unaweza ukashirikishwa na star kulingana na uwezo wako na vitu kama hivyo. Kwa kitu ambacho naweza kuambia, wasubiri vitu vingi. Mimi nimefanya collaboration nyingi sana, nimefanya video nyingi sana, lakini mziki wa sasa hivi unahitaji promotion, mziki wa sasa hivi unahitaji mambo mengi, unahitaji upana wa hivyo. Mimi nikiachia ngoma leo na Qboy ikafika mtaa wa pili, kesho kutwa hata tukifanya wataona ni kawaida, watu walifanya. Kwa hiyo mimi nahitaji nifanye, nitengeneze kulingana na yule mtu ambaye nimekutana naye alivyo na ukubwa wake, tukija kuiachia kazi ipate ukubwa kama alionao.
Kwa ni msanii gani kati ya Qboy, Chemical pamoja na hao wengine niliowataja ambao una collab naye tayari?
Haijawa wajulisha watu wangu wasiwe na wasiwasi. Kikubwa ni kwamba hakuna msanii ambaye nimekutana naye ambaye sijafanya naye kazi.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Qboy tayari umefanya naye kolabo, Chemical pia umefanya naye kolabo na wengine.
Nitawajulisha, lakini kiufupi ni kwamba hakuna msanii ambaye nimekutana naye ambaye sijafanya naye kazi. Yaani msanii ambaye umeniona naye kwenye picha nina kazi, nimefanya naye kazi.
Sasa ni vyema uende direct Mesen.
Yaani unajua kazi ina tafsiri kubwa, kwa hiyo nimefanya naye kazi, ukiniona ni hivyo na vitu kama hivyo, kwa nafanya nao kazi.
Okay.
Mimi sikutanaji na msanii kwa ajili ya story, sikutanaji na msanii kwa ajili ya kupiga majungu. Msanii yoyote yule ambaye unaniona nimekutana naye, au umeniona studio za Wasafi, umeniona kwa Tio, umeniona Imagination Sound kwa Moko, ukaniona Sentano, ukaniona na mtu gani, jua kuna kitu ambacho kinafanyika. Sipotezagi muda mimi kwenye kazi.
Na moja kati ya wasanii ambao MENSEN CLASSIC amekuwa nao karibu sana ni Sentano, na amefunguka hisia zake juu ya Sentano.
Yaani katika wasanii ambao ninawakubali na wakubali leo mpaka kesho, namkubali Sentano.
Kuna mengi nilimhoji Mesen kuhusiana na kuandikiwa mashairi na Sentano, lakini aliweza kukanusha na kusema kwamba yeye hajaandikiwa, lakini kuna mambo mengi ambayo wanasaidizana.
Mimi kuniandikia ngoma Sentano sio ajabu, Kunielekeza sio ajabu, kwa sababu ni mtu ambaye ninamwamini, afu ni mtu ambaye ninajua ana kitu. Kwa hiyo hajawahi kuniandikia, niwaambie tu watu wangu, hajawahi kuniandikia, lakini ninamuomba kama anaweza kuniandikia pia, na nipata nafasi ya kuandikiwa na yeye nafanya kazi, kwa sababu ninauamini uwezo wake.
Lo, kumbe Mensen ana namba ya Chemical bwana.
Yani na
Au unawasiliana naye usiku nini?
ni familia yangu, ni mtu wangu wa karibu, kwa muda wote ninaruhusiwa kumcheki.
Asa kutokana na hilo, kumbe tutegemee kolabo baba.
Watu tu waende YouTube, subscribe channel yangu, soon watapata vitu. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo, watu wawe tayari, umeona, wawe tayari. Mimi na Chemical ni familia, muda wote, saa yote tutafanya kazi.
Umbea huu hatari. Bwana, hii hapa ni Kifoni ya Dbash TV na MENSEN_CLASSIC ameweza kufunguka kuhusiana na kolabo zake pamoja na Chemical, akiwemo pia na Qboy Msafi kuwa ngumu, na ameweza kuweka wazi kuhusiana na hila hapo, na amefafanua kwa undani zaidi kutokana kwamba yeye ni msanii mdogo na wao ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo na imani tumeweza kuelewa kipi ambacho anakimaanisha Mensen hapo, lakini sababu kuu za kuweza yeye kukosa kufanya kolabo na kina Chemical pamoja na Qboy Msafi na wasanii wengine ambao amekutana nao, yote yameweza kukaa fresh. Tukutane tena ndani ya Kifoni, tutakutanisha wasanii wengi zaidi na wakubwa ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava kuweza kufika mbali zaidi, lakini pia na wasanii wa Bongo Movie utaweza kusikiliza interview zao hapa hapa. My name is Dbash, unaweza kunicheki Instagram, napatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Utanipata pale na itakuwa fresh zaidi. Chimide. Kifoni.
Hello? Hello, Mason. Hello. Hello, nakusikia. Akina nani? Mambo vipi?
Kifoni.